Tunaambiwa katika kuelekea sikukuu ya Eid Elfitri, bei ya bidhaa mbalimbali jijini Dar es Salaam zimeonekana kushuka kwa kiasi ikilinganishwa na sikukuu zilizopita. Ifuatayo ni taarifa kamili.
Hayo yamebainishwa na baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam waliofika katika soko la Kariakoo kwa ajili ya kufanya maandalizi ya manunuzi ya bidhaa mbalimbali kwa ajili ya sikukuu hiyo, ambapo wamesema katika kipindi cha msimu wa sikukuu kwa mwaka jana bei ya vitu ilikuwa juu kwa upande wa nguo na vyakula, lakini hali imekuwa tofauti kwa mwaka huu kutokana na bei ya bidhaa hizo kushuka na kuleta unafuu kiasi kwa wateja. Wakizungumza na Channel 10, baadhi ya wananchi waliofika katika maduka mbalimbali kwa ajili ya ununuzi wa nguo za sikukuu wameelezea bei hizo kuwa zitasaidia kupunguza gharama ya manunuzi ya nguo, huku wauzaji nao wakisifia hali nzuri ya biashara katika kipindi hiki cha sikukuu.
Biashara nashukuru inaendelea vizuri, tofauti kidogo movement za watu tofauti mwaka jana, mwaka huu kidogo hali inaendelea salama, nashukuru kama hivi tunavyoona, tunajitahidi, mauzo yanaendelea safi.
Biashara sio mbaya, lakini sio kama mwaka jana. Hali kidogo imekuwa kwa sababu tete na gharama ya vitu wanalalamika kwamba ni kubwa. Kwa hivyo biashara yetu sio kama mwaka jana.
Ila nguo nzuri zetu tunazozipenda. Gharama sio mbaya kwa kweli, ila nguo nzuri zetu tunazozipenda mwaka huu hakuna. Zipo tu kawaida. Lakini tunashukuru, tunajitahidi, tunanunua, tunakidhi haja, tunaondoka.
Nao wauzaji wa bidhaa za vyakula na viungo wamesema bei ya vyakula imepungua katika msimu huu wa sikukuu kutokana na uzalishaji wa mazao kuongezeka katika mikoa mbalimbali.
Bei gani kilo moja vitunguu saumu?
Sasa hivi nauza 12,000.
Na mwanzoni mlikuwa mnauza shilingi ngapi?
Mwanzoni tulikuwa tunauza mpaka 15,000, mpaka 15,000 vimefika hivi vitunguu saumu. Hapa ilipo wakati huu hapa sasa hivi ilikuwa adimu kupatikana. Na yote.
Vitu ni bei nzuri na vitu vyote ni vizuri, ni bei. Kwa hiyo
Gharama hizi zikoje ukilinganisha na mwaka jana?
Mimi naona safari ya afadhali kidogo tofauti na mwaka jana.
Mavuno ni mazuri, ila mchele unatokana na bei kutokana na gredi, sababu kuna mchele kutoka Shinyanga, mchele kutoka Mbeya na Morogoro. Kwa hiyo sisi Kariakoo mara nyingi huwa tunauza mchele quality kutoka Mbeya ambao haujalishi bei, ila unajalisha ubora.
Kutoka Dar es Salaam, Kisa Mwepiana, Channel 10.
Asante sana Kisa Mwepiana.